Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa leo Mwenyezi Mungu ametuamsha salama, ametupa afya njema, kwa sababu afya ni neema kubwa sana. Ndio mmoja katika wanaosema wanachuoni wanasema al-afiyatun ni'matun la yara ni'matuha illa al-mardha, kwamba afya hii ni neema kubwa sana. Hakuna mtu anayejua neema ya afya isipokuwa mgonjwa. Mgonjwa ndo anayejua neema ya afya, lakini kama wewe si mgonjwa, basi huwezi kutambua thamani na neema ya afya. Ikiwa unaumwa ndipo utajua thamani na neema ya afya. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu, hasa kwenye grupu langu la WhatsApp, wanasema shekhe, hebu tufundishe namna ya kuswali salatu dhuha. Watu wengi sana wanataka kujua na wanataka wapate elimu ya namna ya kuswali salatu dhuha. Hasa simu zimekuwa nyingi na watu wamekuwa wengi sana ambao wanauliza swali hili. Hasa leo nitakupa utaratibu mzuri kabisa namna ya kuswali salatu dhuha, na ili Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki. Kwanza kabla yote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, almunafiqu alladhi la yusalli dhuha wala yaqra'u qul ya ayyuhal kafirun. Mtume anasema mtu mnafiki, ukitaka kumjua mnafiki ni yule mtu ambaye haswali salatu dhuha na wala hasomi qul ya ayyuhal kafirun kwa siku walau mara moja. Yani ikipita siku wewe bila kusali salatu dhuha, wewe ni mnafiki, na ikipita siku bila kusoma qul ya ayyuhal kafirun, wewe ni mnafiki, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa salatu dhuha inaanza muda gani? Salatu dhuha inaanza saa 2 katika masaa ya kileo, saa 2 kasoro, na mwisho wake ni dakika 15 kabla dhuhuri kuingia, yani saa 6 dakika 15 ndio mwisho wa salatu dhuha. Kwa huo ndio wakati wa kwanza wa kuanza salatu dhuha baada ya jua kuchomoza saa 2 kasoro, lakini pia inamalizika dakika 15 kabla salatu adhuhuri. Huo ndio wakati wake wa kwanza na huo ndio wakati wake wa kumalizikia. Sasa ikiwa wewe unahitaji uswali salatu dhuha lakini hujui namna ya kuswali salatu dhuha, basi fuata mwenendo huu. Mtume Muhammad ametuelezea sana katika hadithi, na miongoni mwa hadithi ambazo zinaelezea namna ya kuswali salatu dhuha zipo nyingi. Alipokea hadithi ya Abu Huraira, Bibi Aisha mwenyewe ametoa hadithi nyingi sana, na zimekuja riwaya kama Mtume alikuwa akiswali rakaa 2, zikaja riwaya alikuwa akiswali rakaa 4, zikaja riwaya rakaa 8, na ndio maana uchache wa salatu dhuha ni rakaa 2. Mutawassita katikati yake ni rakaa 4, urefu wake au wingi wake aktharuha ni rakaa 8. Sasa ulama wamekuja kuelezea utaiswali vipi salatu dhuha. Utatia nia kwanza kama kawaida, an-niyatu mahalluha fil qalbi, nia sehemu yake ni katika moyo. Kwa nia unaweza kutia moyoni tu kama mimi nanuia kusali salatu dhuha, au unaweza kutamka nia katika madhhabu ya Shafi'i kwamba an-niyatu maqrunat bil fi'li, nia ikutane na kitendo. Kwa ukishatia nia yako pale, na waitu usalli rak'ataini salatu dhuha lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Wanawachuoni baadhi ya maulama wakasema kwamba raka yako ya kwanza utasoma suratul Fatiha, lakini pia utasoma sura yako yoyote ambayo unaijua. Na raka yako ya pili utasoma suratul Fatiha, lakini pia utasoma sura yako yoyote unaijua. Lakini kuna baadhi ya wanawachuoni wakasema kwamba salatu dhuha raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, kisha utasoma wadhuha wal-laili idha saja, raka yako ya kwanza. Raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na alam nashrah, utakuwa unashuka chini huku. Raka yako ya tatu utasoma alhamdu mara moja watini wa zaituni. Raka yako ya nne alhamdu mara moja iqra, kwa hiyo utakuwa unashuka chini huku kuanzia wadhuha mpaka raka zako 8.
Kwa ukimaliza rakaa yako ya 8, ina maana utakuwa umefika wala adiyati dhabha. Kwa salatu dhuha, raka yako ya kwanza utasoma sura yoyote unayojua wewe, lakini ulama wamependekeza sawa, utasoma wadhuha, utakuwa unashuka chini, raka yako ya kwanza, raka yako ya pili Alam Nashrah, ya tatu Watini, ya nne Iqra, ya tano Suratul Qadr, ya sita Suratul Bayina, ya saba unasoma Suratul Zilzala, na ya nane unasoma Suratul Adiyati. Inapendekezwa kwa wanawachuoni. Sasa basi, ukitaka Allah kufungulia milango yako ya riziki kupitia salatu dhuha hii, fanya hivi nitakavyokuelekeza. Katika sida yako ya mwisho ile, mfano unasali rakaa zako 8, sida yako ya mwisho ile kabla kukaa tahiyatu rakaa 8, kwenye sida pale ukishamaliza kusoma subhana rabbiyal a'la mara 3, kisha soma dua hii, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kisha rabbana zidna ilman warzuqna fahma wayassir li fi rizqi. Katika sida yako ya mwisho, narudia, salatu dhuha, kwenye sida yako ya mwisho pale kabla ya kukaa tahiyatu, soma hiyo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kisha soma dua hii, rabbana zidna ilman warzuqna fahma wayassir li fi rizqi. Utasoma dua hiyo mara moja tu kwenye sida yako ya mwisho. Ukimaliza kusoma dua hii mara moja kwenye sida yako ya mwisho, lisome jina hili la Allah mara 41, ya Basitwi, ya Basitwi, ya Basitwi, ya Basitwi mara 41 katika sida yako ya mwisho pale. Ukimaliza hapo utakaa tahiyatu, utatoa salamu kama kawaida, kisha utaomba dua zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii ndio utakuwa umemaliza kuswali swala dhuha. Kwa katika sida yako ya mwisho utasoma subhana rabbiyal a'la mara 3, kisha utasoma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kisha rabbana zidna ilman warzuqna fahma wayassir li fi rizqi. Kwenye sida yako ya mwisho pale kabla ya kukaa tahiyatu katika swala dhuha, kisha mwachie Allah. Utakaa tahiyatu na utatoa salamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Ukisali swala dhuha kwa namna hii, ndipo Mwenyezi Mungu anakufungulia milango ya riziki, anakufungulia milango ya khairi. Na ile hadithi ya Mtume ile inayosema kwamba almunafiqu alladhi la yusalli dhuha, mtu mnafiki ni yule mtu ambaye haswali salatu dhuha, huyo alikuwa ni mnafiki. Kwa wewe hadithi hii itakuwa haikugusi, itawagusa wale watu ambao hawaswali salatu dhuha. Na ukiswali salatu dhuha kwa utaratibu huu ambao umeelekezwa, basi ni vizuri sana. Dua hii ni nzuri sana, Mtume alikuwa akisoma mara kwa mara, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, rabbana zidna ilman warzuqna fahma wayassir li fi rizqi. Isome pale katika sida yako ya mwisho, kisha soma jina la Allah hili mara 41, ya Basitwi, ya Basitwi, ya Basitwi, ya Basitwi mara 41, kisha mwachie Allah. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, riziki zako zitafunguka, mambo yako yataenda vizuri, utasahau njaa. Njaa, Muislamu anatakiwa sisi njaa, kama kesho nawaza nitakula nini, hali ya kuwa umepewa nondo hizi zipo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, kuna kitabu cha Abdul Qadir Jilani kinaitwa Al-Ghunya, ukifungua kuna mlango mzima umeelezea salatu dhuha na fadhila zake na faida zake, namna inavyoswaliwa salatu dhuha. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie khairi, na ukipata klipu hii basi mpe na mwenzako, share kwa mwenzako ili na yeye apate faida, kwa sababu utakuwa umetoa sadaqa. Sadaqa sio lazima hela. Watabassamuka inda waji akhika sadaqa, hata ukismile katika uso wa ndugu yako umetoa sadaqa. Kwa ukipata klipu hii katika YouTube channel yangu, basi share kwa mwenzako ili na yeye apate faida hii. Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.